Haya mlioyaona ndani ya miaka 5 ni rasharasha tu, mvua yenyewe inakuja. Mnanielewa jamani eh? Mvua yenyewe inafanyeje? Inakuja. Mnafahamu mbunge wenu sio mtu wa maneno matupu, ninasema na kutenda. Leo kata ya Chiwezi ni moja ya kata tulioleta miradi mikubwa kiasi kwamba hata kata nyingine wanatamani waishi Chiwezi. Uongo jamani? Mmetoa hapa mfano kwenye elimu na mheshimiwa diwani ameeleza. Tulikuwa na shule 5, 4, sasa hivi tunazo 9. Lakini tuna shule pale na Mole kama chuo kikuu. Uongo jamani? Hakuna shule bora kama shule ya Dr. Samia iliyoko Chiwezi Tanzania nzima, haipo. Unajua tumeweka bilioni ngapi pale? Bilioni 6, milioni 6,000.8.
Makofi, makofi, makofi.
Ile imekuja Chiwezi. Narudia tena, tutaendelea kuleta mashule na mpango wetu sasa hivi ni kuendelea kujenga magorofa mpaka kwenye vijiji, hata nyumba na wenyewe watafikiwa na gorofa. Kwenye afya, wakati naingia jimbo hili tulikuwa na kituo kimoja cha afya tu peke yake, kituo cha afya Tunduma. Leo tuna vituo vya afya 6 na kata ya Chiwezi ni moja ya kata ambayo tumeleta kituo cha afya. Nasema uongo jamani?
Makofi, makofi na vigelegele.
Huduma za msingi tunazileta. Zahanati tumeleta 2, ilikuwepo moja, mitaa miwili iliyobakia tunakwenda kuongeza. Miaka 5 hii yote itakuwa na zahanati. Mnanielewa jamani? Kae na hizo video mwe mnaniambia mbunge ulisema, si ndio jamani? Mimi ninachokisema ninamaanisha, sina mzaa kwenye hili. Sawa jamani? Tunaelewana? Maeneo yaliyobaki ya umeme na kwenda kumaliza. Mmenielewa jamani? Tunataka kila mwananchi awashe taa katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Mnanielewa jamani? Barabara ndiyo changamoto pekee niliyobakiwa nayo kwenye kata ya Chiwezi. Niaminini. Cha kwanza tumeanza na daraja linalounganisha Momba na Tunduma. Cha pili kinachofuata ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Mnanielewa jamani? Kazi yenu ni moja tu. Tarehe 29 jitokezeni mkatiki. Usipokwenda kutiki kwa Silinde usinihukumu. Usije hapa kwenye mheshimiwa uliahidi hukwenda kunitiki. Ukinitiki una haki. Mnanielewa jamani eh? Usiponitiki utakuwa unaniangalia na watu wengine tunaojiana. Manake kama una haki ya kupiga kura, una haki ya kuoji. Kuna watu wana tabia hawapigi kura, alafu ndio vimbelembele wa kuuliza maswali. Uongo jamani? Sasa kapige kura useme bwana, nilikupa imani yangu, umeshindwa kunilipa imani niliyokupatia. Mimi ninawaahidi hii kazi naiweza, nikishirikiana na Francis na madiwani wote wa mji wa Tunduma tutaifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa, na nyinyi wenyewe mtaona matokeo. La mwisho, swala la maji ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa. Tumechimba visima ambavyo havijatosheleza, lakini mwaka huu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025 tumesaini mkataba mkubwa wa kuleta maji kutoka Mto Momba mpaka halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunajenga tanki lenye ujazo wa lita milioni 20. Mahitaji ya mji wa Tunduma ni lita milioni 8 peke yake. Tutakuwa na zaidi ya lita milioni 12. Maji yale tunakwenda kusambaza kwenye mji mzima wa Tunduma ikiwemo kata ya Chiwezi. Kampuni Ya CCECC ya China ndio waliopewa tenda na tayari wameshalipwa fedha za awali bilioni 17.8. Wanaanza kazi ya kuanza kuleta maji. Kwa hiyo hii kazi naihitaji kwa jambo moja, ule mradi niliyouanzisha nikaumalize, watu wangu wapate maji. Mimi nataka kuwa mbunge anayeacha alama kwa watu wake, sio mbunge wa kupiga porojo. Mmenielewa jamani? Nataka siku nikitoka hapa msemage kulikuwa na mtu mwamba alifanya kazi na watu wengine waige mbunge anatakiwa afanane vipi. Mnanielewa jamani? Chama hiki kinahitaji watu imara na watu makini watakaofanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa, si ndio jamani? Vipo vyama vingine tunagombea navyo, lakini najua kabisa kwa Chiwezi wanaweza wasipate kura hata moja, si ndio jamani? Kwani mna mpango wa kuwapa kura nyingine? Ninaamini hata mawakala wao watanipigia kura, ninaamini hivyo. Wale ni vyama rafiki tunaoungana kujenga hili taifa. Mmenielewa jamani? Waendelee kujifunza kwenye uongozi bora unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo tutaendelea kuwashirikisha, wakija wasikilizeni, lakini waambieni mawazo yao yote wamletee Silinde akayatekeleze. Sawa jamani, eh? Kwa sababu hawatashinda. Kwa hiyo walete mawazo ili tufanye kazi ya kuijenga nchi yetu. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo mimi nawapenda sana na niwathibitishie tu kwamba hii kazi tutakwenda kuifanya kwa uaminifu.